Nabii Adam anaitwa Abul Anbiya, Abul Bashar, Abul Bashar. Nabii Ibrahim anaitwa Abul Anbiya. Abul Bashar ni baba wa watu wote, asli yetu ni Adam alayhi salatu wassalam. Abul Anbiya asli yake ni baba wa mitume. Chimbuko limetoka kwa Nabii Ibrahim. Ijapokuwa huko kulikuwa na mitume, lakini Nabii Ibrahim katoa mitume katika pande mbili. Alizaa kwa mama Sara na akazaa kwa mama Hajar. Na hii peke yake ni mada. Vipi Nabii Ibrahim amezaa kwa mama Hajar na vipi Nabii Ibrahim amezaa kwa mama Sara? Na mkubwa katika wake wawili hawa ni mama Sara. Kwa ufupi, Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa amesimamia muongozo wa Allah aliompa, na akapigana sana na kuabudia masanamu kama ilivyo katika Qur'ani. Mwisho akamtia katika moto, lakini hakuungua. Qulna ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam mara moja alikwenda kwa baba yake. Qur'ani imesema Azar, idh qala Ibrahimu li abihi Azar. Wengi wanajua kwamba Azar ndio jina la baba yake Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, lakini ukienda ndani Azar sio jina la baba yake Nabii Ibrahim, hata kama Qur'ani imesema hivyo. Sipingi Qur'ani, naeleza tafsiri ziliopo. Azar asli yake ni jina la sanamu. Azar asli yake ni jina la sanamu. Ukichunguza utakuta hivyo. Baba yake Nabii Ibrahim anaitwa Tarikh, Ibrahim ibn Tarikh. Huyu Ibrahim alikuwa abid Azar, alikuwa akiabudia sanamu naloitwa Azar, lakini Qur'ani ikaja ikakata, ikaondosha mudhafu, ikabakisha mudhafu ile. Wa qala Ibrahim li abihi Azar li abihi abid Azar. Siku hiyo tunaondoka, tutakaa kidogo hapa kwa sababu nataka silsila ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au koo kutoka kwa Nabii Muhammad kunatokana na nani? Alikwenda kwa baba yake kumuongoza, sio mada, lakini nimeingiza kidogo, na maneno yakanukuliwa katika Surat Maryam. Wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budi ash-shaytana inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wajurni maliya qala salamun alayk saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum wama tad'una min duni llahi wa ad'u rabbi asa an la akuna bidu'ai rabbi shaqiya falamma i'tazalahum wama ya'buduna min duni llahi wahabna lahu ishaqa wa yaquba wa kullan ja'alna nabiyya wahabna lahum min rahmatina waja'alna lahum lisana sidqin aliya. Huyu ni Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, kenda kwa baba yake kumweleza kwamba asiabudie masanamu. Tukifasiri tutakaa sana hapa, tupite haraka haraka.
Muhammad mtaje Nabii Ibrahim alikuwa ni mtume wa kweli. Mitume wote walikuwa wa kweli, lakini kila mmoja akamzidi mwenziwe kwa ile sifa. Wakati alipomwambia babake, baba, unaabudia nini? Unaabudia sanamu. Kwa nini unaabudia asiyosikia, asiona, asiyokufaa chochote, wala haoni, hasikii chochote? E baba, mimi nimekujia na ilmu, nimepewa ilmu ambayo haikukujia wewe, nifate, nitakuongoza katika njia iliyonyooka. E baba, usiabudie shetani, shetani alikuwa kwa Mwenyezi Mungu Mola rehma kaasi. E baba, mimi naogopa isije kukukuta adhabu ya Mwenyezi Mungu Mola rehma, ukawa kwa shetani ndio rafiki. Akamwambia, wewe unawachukia waungu wangu kwani? Araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wajurni maliya qala salamun alayk. Ondoka hapa hapa. Akaondoka Nabii Ibrahim katika nchi inawezekana ya Sham au ya Iraq, akaenda zake mpaka Masri na Mama Sara. Kwenda kule kwa bahati akapata matatizo siyotaja hapa, akamuoa Mama Hajar. Alipokwenda alikwenda na Sara, aliporudi akarudi na Hajar. Na Hajar alipewa kule kwa kumuoa, sio kwa kuwa hawara. Ambayo inasemekana Ibrahim, wengine wanasema hivyo wanaopotosha, Hajar hakumuoa bali kenda Masri kachukua hawara. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kharajtu minan nikahi wa lam akhruj minas sifahi min ladun Adam ila an waladani abi wa ummi, mimi nimetoka katika ndoa sahihi, sikutoka katika ndoa iliyokuwa chafu. Kharajtu minan nikahi wa lam yakhruj minas sifahi, sikutoka katika ndoa iliyokuwa fasiki. Kutoka Adam mpaka kanzaa baba yangu, silsila yote ni sahihi. Akamuoa Hajar, akarudi naye kwa bahati ya Hajar akapata mtoto mwanzo. Sara hajapata mtoto. Ismail, tamtaja sana Ismail kwa kumpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipozaa Ismail, Mama Hajar kidogo hapa ilikuwa hakufurahi furahi, hadi yule alimshauri bora amuoe. Akaambiwa Ibrahim, muondoshe huyu Ismail, mwende katika mahala nitakuelekezeni, ndio ikajengeka Makka. Mama Sara na huku na yeye Allah akamruzuku mtoto, tunakuja hawa mitume, silsila ya mitume mpaka akapatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ismail ni mkubwa kwa uzazi kuliko Ishaq. Ninasema miaka 12, 10 mpaka 12, Ismail mkubwa. Mama Hajar akahamia Makka, ndio Makka tunakwenda kutufu kule, ni mada nyingine hiyo. Ama Mama Sara akabaki kule kule Sham. Baada ya kuwaweka akaambiwa rudi kule kule Sham. Akarudi akamwacha Mama Sara. Mama Hajar, nasikitika unatuacha hapa. Ndio ikaja aya, na waacha hapa katika nyumba yako haina maji, haina chochote, basi teremsha riziki zako. Haina haja kusoma hiyo kwa sababu mada hasa ni uhakika wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliporudi na huku, Mama Sara akatembelewa na malaika. Bishara ya Ishaq imekuja kwa malaika. Soma katika surati Dhariyat, halataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkaruna faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kuluna fawjasa minhum khifatan qalu la takhaf wabasharuhu bighulamin alim. Ishaq kule fabasharnahu bighulamin halim, ghulamun halim wa Ismail katika surati Safat, ghulamun alim huwa Ishaq katika surati Dhariyat. Kwa hivyo Nabii Ibrahim akapata watoto hao Ismail, Ishaq. Ishaq Akaishi Sham, Ismail akaishi Makka. Ismail akapata kizazi Ishaq, akapata kizazi nao wakatoka mitume Yaqub, Yusuf, Ayub, Zulkifli, Shuaib, Musa, Harun, Daud, Suleiman, Ilyas, Yasa, Zakaria, Yahya, Isa. Hata kama sikuwataja kwa mpango, hawa wote ni miongoni na kizazi cha Nabii Ishaq ambao ndio wanaitwa Banu Israil. Jambo ya Bani Israil, ya Bani Israil, tafsiri zote zinasema ya auladu Yaqub. Kizazi cha Nabii Yaqub ndio Bani Israil. Ama kizazi cha Ismail si Bani Israil. Wao wametoka katika kabila la Kiarabu ambao kabila sharifu pale Makka linaloitwa Quraish. Ndani ya kabila la Quraish likatoka Bani Hashim, ndani ya Bani Hashim likatoka Bani Abdul Muttalib, ndani ya Bani Abdul Muttalib akazaliwa Abdullah, na Abdullah akazaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ndiyo nasab au silsila ya mitume ma baina Israil wa ma baina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laysa min bani Israil, Muhammad laysa min bani Israil, laysa min auladi Yaqub, huwa min awla Allah ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Kwa hivyo sisi Waislamu nasema Isa hako crucify, tuache hapo. Isa kabla hajaondoka alipoona falamma ahassa Isa minhum al-kufr qala man ansari ila Allah. Wakati Isa alipoona kwamba wafuasi wake kidogo wana matatizo, akaambia mimi nitaondoka, nani atainusuru dini ya Mwenyezi Mungu? Qala alhawariyuna nahnu ansarullah, sisi tutainusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Ndio hiyo aya Sura Nisa, وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله ما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoondoka Isa akaeleza, قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. Hii ndio kauli aliyoweka Isa alayhi salatu wassalam. Vipi atakuja mtume baada yangu mimi, na inaitwa kwa jina Ahmad? Wengine wanasema basi si yeye Muhammad. Muhammad ana majina hasa hasa yameambua matano, lakini ana majina mengi mtume. Mimi nina majina mengi, ana Ahmadun wa ana Muhammadun wa ana al-Mahi wa ana al-Hashir wa ana al-Aqib, wal-Aqib alladhi la nabiyya ba'dahu. Tafsir wa ana al-Aqib. Ana Muhammadun, kwa jina mimi naitwa Muhammad, yeye mtume. Wa ana Ahmadun, na kwa jina mimi ndio nilitokeza katika surati Saf. Wa qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Alipokuja akasema huwa alokuja nao ni uchawi wa wazi, huyu si mtume aliyotuambia Isa, kwa sababu anaitwa Ahmad. Ndio akasema ana Muhammadun wa ana Ahmadun wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a Muhammadur rasulullah ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Limekuja jina kwa Muhammadun, limekuja jina kwa Ahmadun, limekuja kwa jina ana al-mahi, mimi mmekuja kufuta ukafiri, mfutaji wa Allah, lakini watu naelekezwa wafute ukafiri. Wa ana al-hashir, Na mimi ndo atakaofufuliwa watu chini ya miguu yangu. Wa ana al-aqib. Ndio ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Wa ana al-aqib, al-aqib maana wa mwisho. Wal aqibu alladhi la nabiyya ba'dahu, na yule wa mwisho ni yule ambaye hakuna mtume baada yake. Hapa basi Mtume sallallahu alayhi wasallam amebashiriwa na Isa kwa muda wa miaka 570 katika tarehe inavyosema kwamba huko mwisho huko atakuja mtume ataitwa Ahmadun, lakini akasema mimi Ahmadun, mimi Muhammadun, ana al-ashir wa ana al-aqib wa ana al-aqib wal aqib alladhi la nabiyya ba'dahu. Hii dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametajwa katika vitabu kabla huko nyuma. Isa pia akawabashiria wana Israila alayhi salatu wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, mengi yametokea aliozaliwa. Udalili wake kwamba huyu ni mtume, udalili wake kama ni mtume ni pale alipochukua mimba mama Amina binti Khuwailid, akawa mimba yake haikupata tatizo lolote mpaka akamzaa. Na baada ya kushazaliwa akaja mama alomlea kule Taif, nani yule mama Halima, amemlea akaona miujiza mingi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tarehe inasema alikuwa kesha kwa mtu mzima, kwa sababu kalelewa kule miaka miwili ya kunyonyesha. Mama yake kamnyonyesha kidogo tu, akaja akamchukua Halima Saadia akamnyonyesha kule na akamlea. Anacheza cheza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kaka yake takriban mama huyu Halima, inasemekana hivyo. Akamkuta siku moja kaja mtu kampasua, kamtoa alichomtoa, alafu akamfunga. Kaka yake akaenda mbio kwa mama yake, mama yule Quraishi yule wanamuita Quraishi tu. Kaja mtu kamchukua, alafu kampasua, alafu kenda mzima. Ikabidi mama Halima amrejeshe kwa mama Amina. Kisha mwachisha wakati huo. Kaambia wewe umeona hayo, mimi nimeona mengi. Huyo bado hajawa mgonjwa, rudi naye. Mama Halima akarudi naye. Pakubwa hapa katika sira. Mtume sallallahu alaihi wasallam kishafika miaka 13, 14, 15, alipewa kazi ya kujitegemea. Alifundishwa kazi. Inasemekana kenda kibiashara, wengine wanasema mara mbili, wengine mara nne. Kenda Yemen mara mbili na kenda Sham mara mbili. Hii tutahitaja hii Sham alofuatana na ami yake Bwana Abdul Muttalib, baba yake Saidina Ali, Ali ibn Abi Talib. Bwana Abu Talib anamfunza kujitegemea, na watoto wetu wakifika miaka 15, 15, 16 tuwafanye wajitegemee, wasio wanapita mitaani hivi hivi. Mtume kafundishwa kujitegemea na wazazi wake, ndio mpaka akawa mfanyabiashara pamoja na Bi Khadija. Na hapa pia pazito, alikuwa keshaijua ile biashara kwa kufatana na ami yake. Siku hiyo au mara hiyo, kisha kwa mtu mzima anajifahamu, kachukuliwa kama mtoto tu wa kuchunga chunga kondoo kule na kuchukua mizigo mizigo katika biashara ile na ami yake. Bila shaka kulikuwa kikundi kikubwa, lakini wanatajwa hawa wawili, Mtume Muhammad na Bwana Abu Talib. Walipofika kule Sham, kuna rahib. Rahib ni mwanachuoni anaijua Injili, mwanachuoni anaijua Injili, na alikuwa hatoki kwenye sumua yake au kwenye sehemu yake ya ibada, lakini kumbe kasoma ndani ya mwanachuoni wa kitabu cha Injili anaitwa Rahib Buhaira. Buhaira akaona kuna msafara unakuja, lakini una kiwingu kinafata. Mbona haya nimeyaona kwamba msafara kama huu utakuwa na mtume. Akateremka kwenye sumua yake kufuata ule msafara, akakuta wana Abu Talib anakwenda kila wakati.
Katika sira inaonesha akawatengenezea chakula, kutaka kujua msafara ule una nani. Mbona msafara ule una mtu ambaye nimemuona katika kitabu? Wao hawakukiona hicho kiwingu, wamemuona amechukua mtoto tu mdogo, akawatayarishia chakula, akawaita ugeni, wakenda. Kumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwacha. Ili akaambia, mbona hakuna aliyebaki? Akasema hakuna mtoto tu kule, asgharu sin, yani hata hakufaa kuja huku. Sasa na yeye mleteni. Kupelekwa, akaona kile kiwingu bado kinamfuata. Akaambia, huyu man hadha, huyu mtoto wa nani wako wewe huyo? Asema mtoto wangu huyo. Bwana Abu Talib akasema hivyo, huyo ni mwanangu. Akaambia huyu si mwanao. Haikuwa babake huyu, ila ameshatangulia mbele ya haki. Kajuaje? Ndani ya kitabu chake kwamba atazaliwa mtume, baba atafariki mwanzo baada ya mimba tu kutunga. Haikuwa huyu, akasema kweli. Alipokufa baba yake huyu alikuwa tumboni, anasema sasa umesema kweli, mrejeshe, rudini naye. Pindipo wakimuona Mayahudi huyu watakuja wakayaona kama, kwa sababu katajwa ndani ya Taurat, katajwa ndani ya Injili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakija wakiyaona kama wale nilioyaona mimi, huyu anaweza wakamdhuru, rudi. Hii dalili kwamba Mtume Muhammad ana dalili za utume toka alipokuwa mdogo kabisa. Tuje keshapewa utume sasa hivi, ni mada refu. Tuje keshapewa utume, mengi yamepita hapa katika biashara na dalili ya Bi Khadija. Vipi kapata faida Bi Khadija kwa kuungana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka yeye Bi Khadija akataka olewe na Mtume Muhammad. Sio mtume kamtaka Bi Khadija, tarehe haisemi hivyo. Kenda biashara naye mara mbili, akaona akapata faida nyingi Bi Khadija, akapeleka mjumbe akaniposee, kenda poswa mwanamme, kaniposee. Inawezekana hivyo, lakini madhali alikuwa hajapewa utume, ilikuwa amuoe kwa mahari. Lau ingelikuwa keshapewa utume, basi ingekuwa bila mahari, hii hasa kwa mtume. Wamraatu mu'minatun in wahabat nafsaha linnabi in arada an-nabi an yastakaha khalisatan laka min duni almu'minin. Lau ingekuwa baada ya utume, basi Bi Khadija angeolewa bila ya mahari, ila wakati ilikuwa bado utume, akatoa mahari Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamu Bi Khadija akaingia katika nyumba ya Mtume kwa dalili alizoziona Bibi Khadija kwamba huyu mtu atakuwa mtukufu baadaye. Kisha kwa utume. Na moja katika dalili ya utume wa Mtume Muhammad ni Qur'an. Qur'ani ni dalili tosha ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa kweli, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Sisi twajua hawa wanaopinga wanasema kafundishwa wakati alipokwenda masafara yake. Mtume hakwenda safari nyingi. Walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yuallimu bashar, huko alikokwenda ndo alikofunzwa huko. Allah akajibu lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Huko alikokwenda hata Kiarabu hawajui, na hakwenda kenda kibiashara. Na hii Qur'ani lisanun arabiyyun mubin wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyya la'allakum taqilun. Vipi alokuwa hajui Kiarabu amfundishe mtu Kiarabu? Hajasoma Muhammad wala hajafundishwa na mtu. Wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamam ayu, huyu katika Maryam alipolelewa. Lakini wama kunta tatlu min qablihi min kitabi wala takhutuhu biyaminik idhan lartaba almubtilun. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabi, Muhammad, hukuwa unasoma kitabu kabla hapa na hukujua kusoma kitabu, ndio maana akaitwa Nabiyul Ummi. Katika sura Al-Juma anasema Sabaha lillahi yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wal azizul hakim huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablihi la fi dhalalin mubin. Nabiyil ummi, ummi kwa mtume ni ukamilifu, ummi kwangu mimi ni upungufu, kwa sababu ummi kama angejua kusoma na kama angejua kuandika zile aya zingekuwa sema walaqad na'lam annahum yaquluna innama yu'allimu bashar lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Kafunza alafu ndio akaandika, hajaandika mtume. Na hii dalili ya kwamba hakuweza kuandika wala hakuweza kusoma mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaruka kidogo katika makubaliano ya Sulhul Hudaybiyah. Makubaliano ya Sulhul Hudaybiyah imeonyesha uwazi kwamba mtume hakujua kuandika wala hakuweza kusoma. Kipande kidogo tu, hatusome Sulhul Hudaybiyah. Wakati Sayyidina Ali anaandika mkataba, palikuwa na ukurushani mkubwa pale, wamezuiwa wasiende Maka kwa sababu ilikuwa bado fathu, na Sulhul Hudaybiyah ndio iloleta fathu takriban. Basi tuwekeni mkataba mara hii, rudini katika maandishi nasema hapa tu. Sayyidina Ali akaandika Bismillahir Rahmanir Rahim. Makafiri wakasema hapo tukubaliane. Bismillahir Rahmanir Rahim hakuna. Niandike vipi? Andika bismika Allahumma. Ya Rahmanir Rahim, Mola anorehemesha hapo ulimwenguni na kesho hatumjui huyo. Sema bismika Allahumma. Aliandika bismika Allahumma. Ikaandikwa huu mkataba baina Muhammad Rasulullah wa Quraish Makkah. Hiyo Muhammad Rasulullah futa. Hatukubali sisi kwamba yeye Muhammad, ingekuwa mtume tusingempiga vita, lakini hatujui kwamba Muhammad Rasulullah. Iandikwe vipi? Muhammad ibn Abdullah. Sasa mnamjua Muhammad ibn Abdullah, huyo Rasulullah mnamjua nyinyi wenyewe. Akamwambia mtume hapa kidogo tu, Ali futa hiyo Muhammadur Rasulullah, hebu ifute, iandike hivyo anavyotaka. Mbona tunawafuata tu ya Rasulullah? Sema tuwafuate hivyo wanataka, utawakwama baadaye. Na ile mikataba sisomi sasa hivi ndio ilowashinda Sulhul Hudaybiyah, ikapatikana Fathu Makkah. Akasema mimi sifuti, nifute Rasulullah, Rasulullah alafu nifute, sifuti. Hapa kakataa Saidina Ali kuandika kufuta kwa amri ya Mtume, kwa utukufu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaambia nioneshe mwenyewe nifute. Inasemekana akamuonesha, hapa unapoona hivi mpaka hivi, hapa ndo Muhammad, hajui anafuta nini. Akafuta, ikaandikwa Muhammad ibn Abdullah. Kwa hivyo mtume kweli hajui kuandika. Vipi kaleta maneno ambayo yameshangaza ulimwengu mzima? Yameshangaza. Na pia kwa sababu hii hakuna anaweza kuleta katika mimi na wewe Qur'an. Wameshindwa hao Arabu waliokuwa na Kiarabu na wanasema wa idha tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Wanasema hivyo wakisomewa dalili ziliomo ndani ya Qur'an, wanasema tunaweza, hatujataka tuna sisi. Wa idha tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na, maneno haya mbona ya kawaida. Law nasha'u, lau tungetaka, la qulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin, haikuwa haya ila maneno ya ngano za watu wa zamani, kisa cha Musa, kisa cha Firauna, kisa cha nani, ndio anasema Muhammad. Na sisi tuweza kunduka. Wakaambia tungeni, in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin. Kama mna wasiwasi, hebu leteni sura 10. Kwanza ilikuwa sura 10. Fa'tu bi ashri suwarin muftarayati, leteni sura 10 kama mnazusha zusheni. Wameshindwa. Ndio maana ikapunguzwa, leteni moja, pia ameshindwa. Qur'ani ni dalili tosha ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wanaijua maana yake.
Baadhi ya makafiri wanajua maana yake ni Kiarabu, na ilikuwa ikisomwa ikiwagusa masanamu yao kwamba hapa Muhammad kidogo, hapa hapa futa. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinati qala alladhina la yarjuna liqa'ana i'ti biqur'anin ghairi hadha au badilhu. Wakisomewa dalili zilizo wazi wakazifahamu zinazotaja kwamba ibada ya masanamu sio mzuri, basi umwambia Muhammad, hapa futa, lete Qur'an nyingine. Iti bi Qur'anin ghairi hadha au badilhu qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilay inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim qul law sha'a Allahu ma talawtu alaykum wala adrakum bih faqad labithtu fikum umran min qabli afala taqilun. Mbona nimekaa muda miaka 40 sijakwambia chochote? Hamna akili? Basi siwezi nikafuta na siwezi nikabadilisha, tafata haya haya nilopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuondoke hapo, tuje katika namna ya kuteremsha Qur'an. Mayahudi walikwenda kumjaribu Mtume Muhammad. Inasemekana wenyewe Mayahudi ndio walomuuliza akiwa Makka, lakini tayari walikuwa watu wa Makka. Baada ya kuja Mtume Muhammad wakasema huyu mtume au si mtume? Watu hangaisha. Sema Mayahudi na Manasara wanamjua mtume, katajwa ndani ya vitabu vyao. Hebu twende kwa Mayahudi wanao Taurat tukawaulize. Kule katokea mtu anaitwa Muhammad anajipa mtume, ni mtume kweli tumwamini? Wakatoka wakenda Mayahudi, iko mbili hii, Mayahudi wa Madina utaikuta hivyo na makafiri wa Makka. Kabla hajahama mtume alikwenda kuwauliza Mayahudi kisa kimoja hicho hicho. Walipofika wakawaambia Mayahudi wale wanaojua ilmu, yaarifunahu kama yaarifuna abnaakum, wallahi Muhammad anamjua kama wanavyowajua watoto wao, hawataki tu kumfuata. Walipofika kwa Mayahudi wakaambia kule Makka kaja mtu anasema mtume. Vipi? Hebu tupeni dalili, vipi tumwamini? Wakaambia sisi hatuwezi kukupeni kwamba ndiye au siye, tutakupeni namna mtamjua kama ndiye au siye. Namna gani? Isaluhu thalathata asila, isaluhu thalathata asila, muulizeni masuala matatu huyu. Haya hakuna anayejua yoyote ila atapewa na mwenyewe kujua, na akikurupuka siye huyo. Tumuulize nini? Isaluhu man hum ashabul kahf, kabla hajateremka suratul Kahf. Man hum ashabul kahf, nani watu walioingia pangoni katika zama zilizopita huko? Hii hawezi akapata ila kama kweli ni yeye mtume ataambiwa. Waman huwa Dhul Qarnain, na nani Dhul Qarnain au Dhul Qarnain? Alexander the Great, mfalme alioranda ulimwengu, kafanya nini? Kenda wapi? Waman huwa ruh, wengine wanasema wama hiya ruh, ma hiya ruh. Hii tunapuuzia hii, huyu bado anayo roho nini? Masuala matatu mazito: Ashabul Kahf, Dhul Qarnain, roho tunapuulizia nini? Wakapewa jawabu. Jawabu waliopewa ndio ilokuja katika surati Kahfi na surati Isra. Jawabu waliopewa tutaisoma bila kuifasiri katika suratul Kahfi na surati Isra. Walipokuja anambia Muhammad, nuridu anasalaka thalathata asila, washajua yote, Washaambiwa kama watunga mtihani, ukitunga mtihani basi unaambiwa ulete marking scheme. Swala kama jawabu la kukata basi jawabu yake hii na hii na hii. Na wao wakapewa jawabu ya masuala yale. Wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhammad, nuridu an nasalaka thalathata asila, tunataka tukuulize masuala matatu. Niulizeni. Man hum ashabul kahf? Kuna watu waliingia pangoni huko zama hizo, wamefanya nini, wakawa nini, wakawa vipi, wakawa hivi. Ndio kwanza nasikia siku ile. Waman huwa Dhul Qarnain? Na nani Dhul Qarnain? Ndio kwanza namsikia siku ile. Wama huwa ruh, na wakawa wanaitia muannath, wama hiya ruh. Hii pumzi tunazovuta hizi, nini hichi roho? Ndio kwanza anasikia Mtume Muhammad. Hajawahi kuambiwa, hajawahi hata kuhadithiwa na mwenzie. Kwa pupa lake Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua Mwenyezi Mungu hawezi akanitupa mimi kuniangusha, njoni kesho, kesho mtapata jawabu. Kesho imefika, haijaletwa jawabu. Njoni kesho, kesho imefika. Wanakuja muongo. Na hapa wahi ulikatika siku 15. Na katika kipengele hichi kuna wahi ulikatika zaidi ya hapa, lakini hapa utakuta katika tafsir ulikatika wiki mbili hajaletewa chochote. Siku hiyo akapita Jibril kama kumtembelea tu, hana jawabu. Akamlaumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibrili, ndugu yetu, kaka yetu, hujaja, mimi huku masuala amenikaa haya. Akaambiwa, wama natanazzalu illa biamri rabbika lahu ma baina aidina wama khalfana wama baina dhalik wama kana rabbuka nasiya rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia wa yaqulu al-insanu idha ma mitu la sawfa ukhraju hayya. Kipande chengine hicho kimo katika surat Maryam. Wama natanazzalu illa biamri rabbika, sisi kwa utukufu wake Jibril hatuteremki ila tupewe amri. Mimi sijapewa amri, nje mfanye nini? Sijapewa amri. Wama natanazzalu illa biamri rabbika lahu ma baina aidina wama khalfana wama baina dhalik. Yeye anajua leo mbele, leo nyuma, leo kati, yote anajua yeye. Wama kana rabbuka nasiya, wala Mola wako hajasahau. Rabbus samawati wal ard wama bainahuma fa'budu wastabir liibadati, Mola wa mbingu na ardhi na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, subirish katika ibada yake. Ta'lamu lahu samia, ta'lamu biismi Allahu ghayrahu, hal ta'lamu lahu samia, unamjua jina linaloitwa Allahu kama si yeye yupo? Akaambiwa nenda akamwambie kosa lake, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasit wa qul asa an yahdiyani rabbi laqraba min hadha rashada. Ulisema utajibu kesho, Allah anakutazama, jibu basi kama una uwezo wa kujibu mwenyewe. Kwa hivyo haya alikuwa mtume lazima aletewe. Hapa kakatishwa wahai, na ndio maana wakasema si mtume. Sasa basi nakwambia katika Suratul Kahfi, na ni vizuri kuisoma siku ya Ijumaa hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man qaraa suratal Kahfi yawmul jumaa adhaa Allahu min nurihi baina aljum'atayn. Riwaya nyingine, man qaraa suratal Kahfi yawmul jumaa fahuwa ma'sumun ila thamaniyatan ayamin min kulli fitna, fahuwa ma'sumun, utakingwa na mengi. Ya pili, utavikwa na nuru ya Allah baina ya Ijumaa hii mpaka Ijumaa hii. Akaisunisha Mtume sallallahu alaihi wasallam sura hii kusomwa katika siku ya Ijumaa. Hatuianzi mwanzo, imeanza alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa bashira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fiha abada mithla alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim In lam yu'minu bihadha alhadithi asafa inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan am hasibta anna ashabal kahfi warraqim kanu min ayatina ajaba. Hivyo wewe Muhammad unadhani kuhusu watu walioingia pangoni katika zama hizo na ubao wao ulioletwa habari zote. Raqim ni ubao ulioandika majina yao na habari zao zote. Kanu min ayatina ajaba, imekuwa ajabu kwetu. Idha walfityatu ila alkayf faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbayni ahsa lima labithu amada nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min duni ilahan laqad qulna idhan shatata haula'i qaumun ittakhadhu min duni alihatan lawla yatuna alayhim bisultanin bayyin faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba wa idh itazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah fa'awu ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa wa tara ash-shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamin wa idha gharabat taqriduhum dhata ash-shimal wa hum fi fajwatin minhu dhalika min ayati llahi man yahdi llahu fal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida wa tahsabuhum ayqadhan wa hum ruqud wa nuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata ash-shimal wa kalbuhum basitun dhira'aihi bil wasid law ittala'ta alayhim lawallaita minhum firara wa lamulita minhum wa kadhalika ba'athnahum liyatasalu bainahum qala qailun minhum kam labithtum qalu labithna yawman aw ba'da yawm qalu rabbukum a'lamu bima labithtum fab'athu ahadakum biwarqikum hadhihi ila al-madinati falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf wala yusharanna bikum ahad. Neno waliyatalattaf lipo katikati ya maneno ya Qur'an. Zamani ilikuwa misahafu ya zamani ilikuwa ina rangi nyekundu. Ile waliyatalattaf wamehesabu wanazuoni wametuwekea waliya iko kwenye Bakara, talattaf iko kwenye Amma. Katikati ya msahafu niyo pale waliyatalattaf, ende kwa hadhari, ajifiche fiche, asije akaonekana. Ndo tumekimbia ule ufalme uliokuwa mbaya kule, kwa hivyo asije akaonekana na watu, ndo waliyatalattaf wala yusharanna bikum ahada innahum in yadhharu alaykum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idhan abada wa kadhalika atharna alayhim liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun wa anna as-sa'ata la rayba fiha idh yatanaza'una bainahum amrahum faqalu bnu alayhim bunyanan rabbuhum a'lam bihim qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Kisa kikisomea hapa utakuta hii ni jawabu ya ashabul kahf. Imeendelea hapo baadaye, wasalunaka an dhil qarnayn, katika hii suratul Kahf. Hivyo anakuuliza huyu Alexander the Great, mfalme aliyotembea ulimwenguni, kafanya nini? Kenda wapi? Ilikuwa kuwaje? Qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababan fa'atba'a sababan hatta idha balagha maghriba ash-shamsi wajadaha taghrubu fi 'aynin hami'atin wa wajada 'indaha qauma. Qulna ya dhal qarnayn imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fi husna. Qala amma man zalama fasawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbihi fayu'adhibuhu 'adhaban nukra wa amma man amana wa 'amila salihan falahu jazaa'un al-husna wa sanaqulu lahu min amrina thumma atba'a sababa hatta idha balagha maghriba ash-shamsi matla'a ash-shamsi wajadaha tatlu'u 'ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra kadhalika wa qad ahatna bima ladayhi khubra thumma atba'a sababa hatta idha balagha bayna as-saddayn wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla qalu ya dhal qarnayn inna yajuja wa ma, hivi viumbe vilikuwako na vimefungiwa mpaka hii leo havijatoka hivi. Katika tafasiri imekuta hivyo, inna yajuja majuja mufsiduna fil ard fahal naj'al laka kharjan, kharjan bimaana ju'lan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda qala ma makanni fi rabbi khairun fa'inuni biquwwatin naj'al bainakum wa bainahum radman atuni zubar alhadid hatta idha sawa baina as-sadafayn qala anfukhu hatta idha ja'alahu naran qala atuni ufrigh alayhi qitra famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba qala hadha rahmatun min rabbi fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka'an wa kana wa'du rabbi haqqan.
Watarakna ba'dahum yawmaidhin yamuju fi ba'd wa nufikha fi suri fajama'nahum jam'a. Hawa ndo Dhulqarnain walivyojengewa huu ukuta. Uko wapi? Uko Turukia, uko Uchina, kila mmoja akasema zake. Lakini watakuja hata idha futihat yajuj wa majuj wa hum min kulli hadabin yansilun wa min amarati saa khuruj yajuj wa majuj. Miongoni mwa dalili za kiyama ni kutoka hao Majuj, watafunguliwa. Wako wapi? Allahu a'lam, kasema hivyo. Akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasalunaka anir ruh, katika surat Isra. Ruh imekuja katika surat Isra kwa jawabu moja tu, qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalil. Wakuuliza roho, waambie roho ni amri ya Allah, Mola wangu. Hamjapewa ilmu ya kuijua roho ila kidogo tu, mlionayo haijafika kujua roho, na mpaka ulimwengu utamaliza hakuna atojua roho, ila tu imeelezwa namna inavyoingia na imeelezwa namna inavyotoka. Basi namna inavyoingia na namna inavyotoka. Namna inavyoingia, alipopuliziwa Adam alayhi salatu wassalam, alipuliziwa kwa tundu za kichwani, sijui kama puani au masikioni au mdomoni au, lakini roho ya Adam alipopewa, ambao tunairithi sisi, ilianza kuwa macho ndio aliofunuka. Anaposema Allah subhanahu wa ta'ala, idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min tinin fa idha, kufika kwenye mapafu, jambo la mwanzo Adam alilofanya ni kwenda chafya. Ndio jambo la mwanzo, kafumbua macho, alafu fa'atasa faqala alhamdulillah. Adam kenda chafya mbili, akamshukuru Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, al-atsu atsani fathalithu mazkumun. Kaulu Rasul sallallahu alaihi wasallam, al-atsu atsan fathalithu mazkum. Watu watibabu watafata kauli hii, watafata chafya mbili ndio chafya za afya alizokwenda Adam alayhi salatu wassalam. Ikizidi ya tatu mfululizo una mafua, katafute Panadol. Ndio aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-atsu atsan fathalithu au rabi'u mazkumun. Alaki kasema thalithu. Hizo si chafya. Mtume katufahamisha hivyo, hizo sio chafya za afya. Chafya za afya kenda Adam alayhi salatu wasalam mbili tu, fa'atsa atsan, ikateremka. Ilipoteremka mikono ilipopata batsh, akaona tunda, akataka kuchuma ale, miguu haijafika roho, kaambua hulika min ajali, tumemuumba mwanadamu katika pupa pupa. Hata Adamu kafanya pupa, kataka kula hajamalizwa, kataka kuchuma matunda, kaambua sijamaliza. Mpaka alipomaliza ndo akaambiwa, akatoa mkewe ya Adam, skun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Ikaja amri ya kula baada kishapuliziwa, kishatoka Hawa kwenye ubavu, kwa sababu Adam alipata usingizi, alipotoka Hawa hakumuona, si kama katoka amemuona. Alikuwa hapa baada ya kushaomba kishamalizika, akapata lepe la usingizi, mara akatoka Hawa akamuona mzima. Vipi katoka? Tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bil arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Hivi ndivyo alivyokuwa. Ama wakati wa kutoka hii roho inakunjwa kutoka miguuni, tena penye accident ni swala jingine, lakini inaanza kutoka miguuni inapita. Siogope kwa sababu ndio siogope. Hata idha balaghat alhulqum, mpaka ilipofika katika hulqum.
Antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin fa amma in kana min almuqarrabin farawhun wa rayhanun wa jannatu na'im wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin wa amma in kana min almukaththibin adh-dhalin fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim inna hadha lahuwa haqqul yaqin fasabbih bismi rabbil azim. Suratul Waqi'a. Kwa hivyo inatolewa mpaka inafika hapa. Hapo tena huku ndo wale wanaotazama vipi imo haimo, wanaanza kutazama nyayo zishakuwa baridi, watazama mapafu hayapigi, ni dalili kwamba imekuja hiyo, inatoka wakati wa kutoka kama ilivyoingizwa. Hilo tu ndo lilokuwa shereheshwa, lakini nini roho hakuna anayejua. Saluna kani ruh kuli ruh min amri rabbi wa ma utitu min alilmi illa qalil. Ndio maana namalizia kwa sababu kwa wakati wa masuala ziko tele dalili za utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesema Mtume wakati wagonjwa wenu mnapowafikiria pale na mnaona hii ndio tayari, basi wafumbeni macho, fa innal basaru yatba'u ruh, yeye tu mwenye kufa labda ndo anaiona, kwa kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi hatuioni kwa sababu macho yanafata wakati roho inapotoka. Kwa hivyo anaiona ni mwenyewe na haji tena akatuambia rangi gani haji. Ndio maana nasema kwamba mpurulieni uso. Ndio maana kama mgonjwa tutamwacha hivi hivi, tutamkuta amekufa macho yako wazi, kumbe alikuwa akistaajabu ile inakwenda zake. Je, inaonekana? Haionekani? Inajulikana, khilafu ulama, pekura utaikuta, lakini Mtume asema mwenyewe ikitoka na kwa hivyo mfinikeni macho, hapo utamkuta ameondoka, hana huzuni. Lakini kama utamwacha hivi hivi, kwa hivyo wayasalunaka ani ruh qul ruh min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalil. Nifikie hapa, bihadha yakfi, kwamba Mtume Muhammad ameleta ulimwengu huu ukae sawa. Ndio maana akaambiwa aya ya mwisho si ya mwisho mwisho, tumemaliza hii dini kwenu, alyawma akmaltu lakum dinakum atmamtu alaykum.
Alhamdulillah, tunashukuru Shekhe, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri na kutuadhimishia umma na vile kutumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akuondolee maradhi na akupe kazi ya nasiha inshallah. Watukufu Waislamu, kama kawaida mihadhara hii inakuwa ya maswali matatu, lakini maswali yawe ndani ya mada iliyohudhurishwa na Shekhe. Mada inasema uhakika wa mtume kabla ya utume na baada ya utume. Hivyo swali la kwanza litakuwa huku, swali la pili katikati, na swali la tatu huku mwishoni. Kama patakuwa na dakika tano, basi tutamuomba Shekhe aturidhie. Kama hataturidhia, tutakuwa tumetosha hayo matatu inshallah. Kwa naomba mwenye swali la kwanza upande huu moja kwa moja au hudhurishe swali lake lililokuwa ndani ya mada, au kama mushkili ukuelewa, basi hudhurisha mushkili wako ili uweze kujibuliwa inshallah. Upande wangu kulia. Ukimya naona ni kuridhika.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa majina naitwa Msafiri Rajabu. Nashukuru sana Sheikh, maana tulikuwa tunakuona kule ZBC kule, sasa leo tumekuona live. Nashukuru sana na wote waliopata kufanikisha haya mambo. Mimi swali langu ni kwenye huo uhakika wa Mtume Muhammad kabla ya kupewa utume. Eti ni kwamba kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba ni alimuumba kwanza Mtume Muhammad. Anasema nuru ya Mtume Muhammad ndio kitu cha kwanza kuumba, ndio nilikuwa nataka uhakika kutoka kwako. Na swali la pili, nimepia nimepata kusikia kwamba Mtume Adam alayhi salatu wasalam aliona jina la Mtume Muhammad kabla hata aliyofanya yale makosa yake, akaliona jina la Mtume Muhammad na alitumia kama ni wasila wa kupata
Labda nikaongea Kiswahili, swali limeeleweka. Karibu Sheikh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni masuala mawili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajaumba chochote kaumba nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni kauli za wanazuoni, lakini cha mwanzo alichoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kalamu. Imepatikana hiyo kalamu ndio kitu cha mwanzo kilichoumbwa. Riwaya hiyo ipo kwamba Allah cha mwanzo alichoumba ni kalamu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni masuala mawili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajaumba chochote kaumba nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni kauli za wanazuoni, lakini cha mwanzo alichoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kalamu. Imepatikana hiyo kalamu ndio kitu cha mwanzo kilichoumbwa. Riwaya hiyo ipo kwamba Allah cha mwanzo alichoumba ni kalamu, ikaambiwa uktub, ikaandika yatakayokuja yepi yepi yepi. Kwa hivyo kwa swala nini kimeumbwa mwanzo, naweza kusema kwamba ni kalamu. Sasa hiyo kalamu labda ndio iliyosema kwamba akakuwako nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye nuru ni kweli, imekuja nuru katika Qur'ani ni Qur'an, lakini nuru ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wanazuoni hapa ndio waliotofautiana katika je, ni nuru au si nuru, lakini wengi wamekubali kwamba utukufu wa Mtume uko tokea asli. Nasema hilo walikubaliana wanazuoni, na ndio maana wanasema, ndio maana hata Ibrahimu wakati alipotolewa, alipotiwa katika moto, hakuungua kwa sababu alibeba katika ile silsila aliyohitaji ndani ya mwili wake kwamba atazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuungua. Ma faala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin, qala sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Wakasema mtieni katika moto ili tuondoke na upuzi huu. Basi wakati walipotia kulna ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wengi katika tafsiri khilafu ipo, wamesema Ibrahim hakuungua kwa sababu alikuwa kabeba nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nuru ya Mtume Muhammad imetokana kutoka kwa Nabii Adam alayhi salam, ikapita kwa Shith ibn Adam. Shith ibn Adam, kisa maarufu cha Habil na Qabil, lakini kisa hiki kitakuja na Shith. Hawa watatu Habil, Qabil na Shith, wasema huyu Shith alikuwa akachukua nuru ya Mtume Muhammad. Hayo yametajwa katika kitabu. Ulipotokea ugomvi ule wa Habil na Qabil kuoa mtoto aliokuwa wamedai kwamba ni mzuri. Nakuja huko kidogo nikueleze kwamba Shith alikuwa akabeba nuru ya Mtume Muhammad na Shith ametokana na Adam. Kwa hivyo na Adam قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي فإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغلام وأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل. Kwa hivyo hapa kisa hichi Shit hakukubali. Shit alikuwa baina Kabil kumuua Habil, Shit hakukubali, akachukua hatua ya kuweza kulipiza kisasi. Wakapigana Shit na Kabil, akamteka akamuua. Sasa huyu Shit ndio alikuwa akabeba nuru hiyo hiyo katika vitabu, na hii Shit ibni Adam. Kwa hivyo nuru ya Mtume unaweza kusema kweli ilikuwa ndani ya mgongo wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam, kizazi chake kikapita. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kharajtu min an-nikahi wa lam akhruj min as-sifahi min ladun Adam ila an waladani abi wa ummi. Kwa maana ni kweli nuru yake imepita kwa hadithi hii, kwa mafhumu nimetoka katika ndoa sahihi na migongo hii ndio iliyochukua katika ndoa sahihi toka kwa baba yangu Adam mpaka nikazaliwa. Sasa je, huyo Adam ni kweli imeumbwa nuru mwanzo? Hapo kidogo tasema kilokuwa mwanzo ni kalamu ndio iliyokuja katika hadithi, lakini kama hiyo kalamu iliumbwa na nuru ya Mtume sawa, lakini nuru ya Mtume hutokana na Adam alayhi salatu wassalam. Hapo ndo mnapopajua vizuri. Sasa unakupe kula zaidi, tutakuja kutizama kama kitu kitakachojielekeza kwamba je, huyo Adam nuru kaipata wapi, na wewe ukiisaidia itakuwa vizuri zaidi. Kula ama hii ya pili inasemaje? Sifai kuiandika na Adam aliona jina la Muhammad ndio akakubalika toba yake na kuelewa mimi, na hiyo natumai imeifuta. Wanasema wengi mahari ya Adam yalikuwa nini? Mahari ya Adam kwa Hawa yalikuwa nini? Kwa Adam ni kweli amemjua Mtume Muhammad, mahari yake ilikuwa ni kumtambua Mtume Muhammad. Hiyo pia ni ashhadu la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasul. Sasa je, toba yake ni kwa sababu ya nuru ya Mtume? Ndio maana akatubiwa. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Baada ya kufanya makosa, fatalaqa Adam min rabbihi kalimat fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim.
Hiyo ndo betri ya mwisho hiyo kitu
Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
ndio.
Hii ndio talaqa Adamu min rabbihi kalimat. Sasa je, ametokana na nuru ya Mtume? Hapo sijaiona. Kwa maana sijaiona, pia tuseme hakuna, sijaiona. Lakini baada ya kufanya makosa akamshawishi Ibilisi, qala, akamwambia hal adullukuma ala shajaratil khuld wal mulki la yabla, kuonesheni mti mkiula mtapata ufalme wa kudumu humu ndani. Wakati kule Allah amekataza, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Lakini Ibilisi sheitani baada ya kutolewa kule peponi, kwa sababu alitolewa, nyote hibitu minha jamia, iko hibita wa hibitu, ba'dhukum li ba'dhi al-adu walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Hibitu, kuna hibit, hibitu, hibita, ziko tatu hizi. Shukeni, kwa sababu ameshushwa pamoja na Ibilisi. Hapo kwa sababu gani? Alikatazwa na Allah asile mti, lakini Ibilisi akamwendea kabla hajatoka, akamwambia hal adulukuma ala shajarati lkhuldi wal mulki la yabla, sikuonesheni mti pindipo mkiula nyinyi mtapata ufalme wa kudumu msipokula ndo mtatolewa. Tizama kinyume alichokifanya Ibilisi, lakini Allah alikuwa akishaandika hivyo. Falamma dhaqa shajarata, walipouonja mti, badat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifana alayhima min waraqi aljanna faasa Adamu rabbahu faghawa. Walipouonja mti, badat lahuma sawatuhuma, zili dhihiri tupu zao. Hapo walikuwa na nini? Wanasema walikuwa na nguo za nuru. Nuru ya pepo ndio iliyokuwa imewafinika. Allahu aalam nguo zilikuwa namnaje. Mimi nasoma nilivyosoma, zilikuwa nguo za nuru kabla hawajaula ule mti. Walipoula mti, falamma dhaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma, wakajiona wako utupu, iliondolewa ile nuru ya tupu zao zikawauchi. Fatafika yakhsifana alaihima min waraqi aljanna, wakaanza kujiziba katika majani ya peponi. Je, walikuja nayo hapa ulimwenguni? Utasema pia Allahu aalam, lakini maana yake inaonesha utupu ufinikwe, utupu ufinikwe. Sasa hapa neno alilopata, je, ni kwa sababu ya nuru ya mtume? Hapa nitapatazama, lakini imekuja alipoasi, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimati, maneno ya kutubia ametokana na Mwenyezi Mungu. Semeni rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Haya ndio maneno aliyowafundisha Allah, nini wayaseme ili wapate msamaha. Na sisi tunaweza tukasema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin, kwa sababu ni maneno alofundishwa baba yetu Adam na ye mwenyewe Allah, ndio fatalaka Adamu min rabbihi kalimati. Kwa hivyo maneno ya toba yametokana na mwenyewe Allah. Sasa je, kwa nuru ya mtume? Hapa itabidi tukatafuta, lakini Allah amempa maneno, maneno hayo akiyasema ndiyo ataweza kusamehewa. Ndio qala, wakasema wawili, yeye na mkewe, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Hiyo ndo ninajua mie, lakini wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Fabadaa bi awi'atihi qabla wi'ai akhihi thumma istakhrajahu min wi'ai akhihi kadhalika kidna li Yusuf ma kana liyakhudha akhahu fi dini almalik illa an yasha Allah narfa'u darajat man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Hichi kisa cha Yusuf alayhi salatu wasalam, akaanza kupekura mizigo ya wengine kabla mzigo wa ndugu yake, kisha akakitoa kile kinyweshezeo kama mzigo wake. Hakuwa na uwezo wa kumkamata pale, ila afanye mbinu hizi. Tunamnyanyua daraja tumtakaye, na juu ya kila mjuzi kuna mjuzi zaidi. Mwisho inafika kwa Allah. Allahu akbar.